Sasa nikaona kama ni maoni ambayo yalikuwa ni kila mtu, mimi naheshimu sana maoni ya watu. Kwa akisema mtu kitu kinaweza kana naona kabisa hiki mimi si sawa, lakini ndio sehemu ya maoni yake na anavyoona, na ninaheshimu, na nikitaka kupinga tapinga kwa hoja zangu mimi, sio kwa kumsema yeye. Lakini kihaki kabisa Simba ina haki ya kuhoji na kama itaenda mfano wakienda kule mbele wakashindwa, basi tutakuwa tumejifunza jambo kwamba kumbe kile kinaweza kufanyika, na kama watashinda basi tutajifunza jambo kwamba kile hakipaswi kufanyika. Lakini nilisikiza hoja za Magori siku ile alichosema kwamba haiwezekani timu ikawa inawatumia wachezaji wa 13 wa kigeni, kwa sababu wanaona lile jambo la Damaro halijakamilika kutokana na maelezo aliyoyatoa kwamba huku inaonekana yuko Guinea na huku inaonekana. Sasa hapo hata mimi nataka nijifunze kwenye hilo. Sikupata nafasi, nikijaribu kuwatafuta rafiki zangu wa FIFA wangeweza kunielezea, kwa sababu na mimi hilo pia lilikuwa linanikanganya. Sasa kama Simba watashindwa na kule juu kama watakwenda, basi tutajifunza kumbe inaweza kuwa vile, na ndio hapo tutarudi sasa, kila timu itakuwa ikifanya huo mchezo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi naona ni jambo la hovyo sana sisi kwa tunawachukua wachezaji wa kigeni tunawabadilisha uraia kwa mchezaji wa kiwango tu kama Damaro. Mfano, unataka kuniambia Tanzania hapa hatuna? Tuna wachezaji wengi sana wa level yake yeye. Kwa anaweza akacheza kama mchezaji wa kigeni alafu baadaye, sababu hatuoni angekuwa na faida pia kwa national team, tutasema sawa. Na niliona pia watu wanachanganya na swala la Kibu lile. Bahati nzuri Magori akalielezea vizuri sana. Wamenyamaza kwa sababu nafikiri wamepata elimu. Kwenye haya mambo yanapokwenda kama nilivyokuambia, tutakuwa tunaendelea kujifunza. Lakini nikiacha Simba wamefungua kesi, nikiacha Yanga wameshinda, nikiacha Simba wana mpango wa kwenda kasi, mimi nazungumzia straight kwenye hili kwamba hatuna sababu ya kuwa tunawabadilisha hawa wachezaji uraia. Kwa sababu gani? Kwa level gani walionayo? Tuna wachezaji wengi sana hapa Tanzania. Badala yake hizi klabu zetu sasa ziendelee kuwekeza kwenye wachezaji wa kwetu sisi wenyewe wa Tanzania ambao tunaweza kuwapata na tukawatumia wakafanya vizuri, kwa sababu ukizungumzia kwenye hizo midfields, kwa maana ya kipindi cha kina Athmani China, kina Hamis Tobias Gaga, kina marehemu pia Said Mwamba Kizota, tulikuwa nao wengi sana na walikuwa na uwezo wa kucheza vizuri. Wengine nikwambia babake na Himid Mao, sijui kama watu walibahatika kumuona, ingawa mimi nilikuwa mdogo. Alikuwa ball dancer. Sijui kama mlibahatika kumuona, sijui kwa kweli, lakini ni watu ambao walikuwa na uwezo mno, uwezo kulinganisha hata nao kina Damaro na wengine. Sasa kama tuna kizazi kile na watu wa bado tunao wanaweza kucheza. Tuna Himidi yule umemuona, amekwenda Misri kwa kafanya vizuri sana, hata kubadilishwa uraia, karudi anacheza hapa nyumbani. Acha Damaro arudi kwa wengine, acheze hapa arudi kwa wengine. Akija mwingine acheze arudi kwa wengine anapokwenda. Alafu sisi tutumie zaidi vijana wetu, kwa sababu hii ya kwanza kuwabadilisha watu uraia kwa kuforce na vitu vingine vinapotokea, inaonekana kwamba tuna upungufu mkubwa wa wachezaji, lakini vipaji vipo. Sasa hatuna facilities za kutosha. Nimeona Yanga wameanzisha ile meta nini? Yeah, mimi naona ni jambo zuri, lakini haijakamilika kwa sababu unaanzishaje soka school hauna viwanja? Timu kubwa haina viwanja cha mazoezi. Umekwenda kuanzisha soka school, nyinyi mnakodi uwanja wa mazoezi. Tutakuwa maana yake soka school ndio mna training center yenu. Training center ni majani, viwanja viwili vitatu. Wanashindwa vipi? Hela anaolipa mchezaji mmoja mshahara inaweza kutengeneza hiyo soka school, kwa maana watu wapate sehemu ya kwenda kutrain na kufanya maandalizi au mafunzo hayo. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana. Mimi naona kwenye mentality ya viongozi wa mpira wetu ni viongozi ambao wanaangalia karibu sana. Ni viongozi ambao asilimia kubwa, hasa pale tunazungumzia klabu zote, wanapenda sana wao fame, wanataka viongozi waonekane zaidi kuliko clubs. Yaani ndio imekuwa hivyo sasa hivi. Yaani viongozi wanaonekana zaidi kuliko hizi clubs. Yes, that is very bad. Na nakwambia hii itakuja itawahukumu kwa sababu hawajui. Na msemo wangu ule ule ambao nauamini, time will tell, kwa sababu mimi nimeona viongozi wamepita wengi sana wa Yanga, viongozi wengi sana wa Simba. Leo sio viongozi na hata wengine hamwajui. Hata nikikuuliza unamjua fulani, haumjui tena. Kwa so I believe hata hawa waliopo sasa hivi watapita. So better they know kwamba wafanye kwa ajili ya clubs zao, wasifanye kwa ajili ya wao. Wanataka kuwa wabunge, wanataka kuwa mawaziri, wanataka kuwa sijui kina nani. Better they do for the club. Sababu this club, it carries the hearts of many people.
Watu wengi sana wako chini ya hizi klabu kwa maana kama sehemu ya furaha na ya mioyo yao. Kwa hiyo viongozi wasiangalie kwa wepesi, wasifanye hizi clubs kama ni burudani yao, as if they are listening to the music. Kwa hiyo mimi ndio ujumbe wangu.
Lakini hapo hapo Engineer Hersi alifanya interview juzi na akalitoa ufafanuzi kuhusiana na swala la Damaro, akasema mkiitia Yanga kwenye kesi ya Damaro ni kama mnaionea, kwa sababu wao walimsajili Damaro kama mchezaji, kama Mtanzania akiwa tayari amepewa mkataba, amebadilishwa uraia miaka 1.5 nyuma, ndio Yanga wamemchukua. Kwa Yanga wao hawajui chochote kuhusiana na Damaro kubadilishwa uraia, wao walimsajili kama raia wa Tanzania. Swala hilo unalizungumziaje kwamba Yanga wasihusishwe kwenye swala la Damaro?
Yuko sahihi kabisa kwamba kweli Yanga hawakumbadilisha Damaro raia, lakini kinachowafanya Yanga wanaingia sasa hivi, wao ndio wenye nyumba, Damaro mpangaji. Imetokea tatizo, mwenye nyumba utaitwa tu kuhojiwa, mpangaji wako ilikuwaje? Haya maelezo ndio utayatoa kule. Kweli Yanga hawakumbadilisha Damaro raia, na kila mtu analijua hiyo. Na siamini kama kwenye kesi yao Simba wamefungua wakasema Damaro alibadilishwa raia, na nafikiri wanazungumzia uhalali wa uraia wake, si ndio? Na jinsi ulivyo. Ndio imetokea. Kama wangeweza kumshtaki kipindi kile wakati wa Singida, labda uongozi uliokuwepo wa Simba haukuona kama unaweza kufanya hivyo, uliopo sasa hivi umeona unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hawajabadilisha uraia, lakini sasa hivi yupo kwao. Kwa hiyo watahusika tu, kwa sababu hata ukipeleka kesi utasema ambaye sasa hivi anachezea Yanga, hawezi kusema anaichezea Singida. Alibadilishwa uraia na nani? Na Singida. Kwa hiyo ni mimi naona ufafanuzi wake uko vizuri tu, lakini kumkumbusha tu kwamba mchezaji anacheza Yanga.
Swala la Jeruti na Simba ni kama watu wanaona kuna ushindani ama uvutani. Tumemsikia mzee Magoli amekiri kwamba Jeruti atatoa bilioni 1 kila mwaka ya ujenzi wa uwanja, lakini wao Simba watajua namna gani ya kufanya kwenye hiyo hela. Lakini pia amekiri kwamba Mohamed Dewji ameleta proposal ya ujenzi wa uwanja, lakini atataka 80%, hawajakubali bado, bali bodi itakana itazungumza. Huu kinzani tunamsikia mwana anataka kujenga uwanja, Jeruti anataka kujenga uwanja, huyu anataka 80%, huyu anataka asilimia kadhaa, imekaje?
Unajua, mi kwanza naona ni jambo zuri sana. Kama ukiona leo imefikia watu wanagombea kutengeneza uwanja wa klabu ya Simba, ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri kwa sababu inakuwa ni hamu ya maendeleo. Lakini sasa hapa inakuja kwenye swala la utaratibu. Mfano nilivyomsikia sasa Magoli, mimi sijui mkataba vizuri wa Simba na kwamba Jeruti anatakiwa kila mwaka atoe bilioni ya uwanja, itakuwa bilioni 5. Hiyo ni mkataba wao walioingia naye yeye. Sasa hapa anagombania nini? Mimi ndio nikawa najiuliza kwamba ni jukumu lake kutoa bilioni 1, sasa bilioni 5. Hiyo ni mkataba wake na Simba, ndio nasema hivi. Kwa sababu unajua tutabidi tofautishe. Mo ni mwekezaji, Jeruti ni mdhamini wa jezi ambaye mkataba wake unaosema sijui alete basi, alete sijui mchezaji, alete sijui atoe bilioni 1 kama tulivyoelezwa. Sasa huyu anashindana huyu na huyu vipi? Kwa sababu everyone has its own position. Huyu position yake ni hii na huyu ni position yake ni hii. Lakini pia hata hivyo ni makosa tu. Mimi nafikiri labda kama Jeruti nafikiri ni mgeni kwenye mambo ya mpira. Kwa hiyo mimi namuasa isije kawa kuna watu nyuma wamekaa ambao wanataka kuitengenezea Simba mgogoro, halafu wanamtumia yeye bila kujua kwamba fanya hivi ndio itakuwa hivi. Asije akapoteza sifa yake ya kuwa mmoja wa wadhamini. Kwa sababu mimi hata ukiangalia nilikuwa nafuatilia, sijui labda Simba wenyewe watakuja kusema, naona hata Jeruti kwamba bado kuna fedha ambazo atakiwa kuzilipa Simba kwa wakati hajalipa mpaka sasa hivi, anadaiwa na Simba. Na najaribu kufuatilia data and details, kuna ugumu kupata kwa sababu nafikiri wanaficha na wanahisi kama ni sehemu ya kuchochea mgogoro, lakini sivyo. Lengo ni kutaka tu kujua kwamba kama bado anadaiwa, nafikiri angefocus kulipa yale madeni yake yanayodaiwa na Simba, alipa yale madeni yake kwa wakati. Na niliongea na mtu mmoja wachezaji wa Simba kwenye ile timu ya wanawake, wanalalamika kwamba hawana vifaa, havijafika kwa wakati vile vinatakiwa kutumiwa, sijui socks, zile jezi za mazoezi, sijui casual. Na mmoja akanionyesha picha zao, anasema unaona hao wamevaa rangi ya blue au wamevaa nyeupe. Sasa hayo ndio masuala yatakiwa focus kwanza Jeruti, atengeneze ubora kwenye kazi yake ambayo ameingia nayo mkataba. Kwenye kazi hii huku kama anataka kufanya, basi akae baadaye na uongozi wa Simba waangalie anataka kufanya nini, lakini iwe kwa ajili ya maendeleo ya Simba, Isije ikawa kwa sababu Jayrutty labda kuna watu huko nyuma walikuwa kwenye uongozi wa Simba, sasa hivi hawana nafasi. Kwa hiyo wanaona sasa hivi Simba kumetulia, maana kichaka chao kilikuwa ni transformation. Transformation sasa hivi imeshafanyika. Kwa hiyo kama vile wamepigwa rungu la uso. Sasa wanatafuta tena namna nyingine ya kutafuta mtu mwingine wa kuleta kelele labda. Kwa hiyo Jayrutty anaweza kawa na nia nzuri, lakini wale walio nyuma yake ambao hawataki maendeleo ya Simba wakamtumia kama kuonyesha kuna mvutano ndani ya Simba. Hao kutakuwa kuna mvutano. Mdhamini na mwekezaji ni watu wawili tofauti, kila mtu ana majukumu yake tofauti. Ni kama mtaka kuniambia sasa hivi striker anataka kwenda kucheza midfield, anataka kucheza defense. Alafu midfield anataka akadake. Hiyo itakuwa timu? Haiwezekani. Kwa hiyo ni